Karibu kwenye Mastori ya Town kwa upande wa michezo, nami naongea nawe tena wakati huu mwingine ukiwa tayari umehakikisha kwamba wewe ni sehemu ya walio subscribe na upo sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Ikiwa ni sehemu basi kama hiyo, basi ujue tayari uko sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa na Mastori ya Town ya kimichezo kwa muda huu. Mimi naitwa Kevin Novati. Basi karibu nikufahamishe kuhusiana na taarifa inayomhusu kocha mkuu wa Simba, namzungumzia Patrick Aussems ambaye pia alikuwa sehemu ya waliopewa zawadi ya mkurugenzi au mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mo Dewji almaarufu hivyo, lakini jina lake kamili anaitwa Mohamed Dewji, ambako amekuwa ni sehemu pia ya mafanikio makubwa ya Simba kwa misimu kadhaa miwili ya hapa karibuni tangu aweze kuichukua ama kuweza kuwa na asilimia 49 ndani ya wekundu hawa wa Msimbazi, ikiwa ni pamoja na kiwanja cha Bunju Complex ambacho kinaendelea katika ukarabati wake na huenda ikakamilika, wanasema Oktoba hii ama mwishoni mwa Oktoba ama mwanzoni mwa Novemba kikabidhiwa rasmi na baadhi ya wachezaji pia ama timu ikaanza kufanyia mazoezi hapo. Licha hiyo pia bosi ama mkuu wa benchi la ufundi wa Simba ambaye ni Mbelgiji Patrick Aussems, yeye yuko kwenye wakati mgumu sana wa kuhakikisha kwamba anaendelea kupata matokeo ama mwendelezo wa matokeo ambao ameyapata. Kumbukwe kwa sasa, kama hufahamu, ni kwamba Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Hiyo naamini unaifahamu vizuri, wakiwa na pointi 12 baada ya pointi 15 baada ya kucheza michezo mitano. Hii imekaje? Baada ya kucheza michezo yao mitano sasa wamefikisha pointi 15, kwa maana kwamba 3 mara 5 imekuwa ni pointi 15 ambazo ndo wanaongoza, hawajapoteza mchezo hata mmoja, na walianza vyema sana na JKT Tanzania baada ya kuwapiga goli 3-1. Baada ya hapo wakacheza na Mtibwa Sugar kwenye dimba hilo hilo la Uhuru wakawapiga goli 2-1. Baada ya hapo wakasafiri kuelekea kanda ya Ziwa wakacheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar wakawapiga goli 3-0, na baada ya hapo pia wakawapiga Biashara United ama wakawafunga goli 2-0, na baada ya hapo wakarejea jijini Dar es Salaam wakacheza michezo ya kirafiki kadhaa hapo katikati dhidi ya Bandari, Mashujaa, Eagle Norway. Mchezo dhidi ya Eagle Norway wakatoa suluhu ya kutoka kufunga, lakini michezo miwili kati ya Mashujaa pamoja na Bandari yote wakashinda kwa goli 1-1 kunako michezo hiyo tofauti ilichezwa kirafiki ya kujiandaa. Lakini baada ya hapo pia wakaelekea kunako mchezo ama kufanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam. Wakiingia kwenye mchezo huo kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, wakapata ushindi wa goli 1-0, goli kwa kambani na Meddie Kagere ambaye mpaka sasa pia ndo kinara wa ufungaji kunako ligi kuu Tanzania bara mwenye magoli 7, ambako pia aliibuka hivyo msimu 2018-19 kwa magoli 23 ya msimu huo. Kama atakuwa ni lengo la kutimiza magoli 23 aliyofunga msimu uliopita, basi anahitaji magoli mpaka sasa 16 tu kuweza kutimiza, ambako ana michezo mkononi kama 31 hivi ama 30 mpaka sasa, ambayo huenda anahitajika kuweza kutimiza hayo magoli. Unadhani anaweza kufikia rekodi ya msimu uliopita ama kuipita zaidi? Yeye ama iko miguuni mwake, lakini pia una nafasi ya kuweza kuchangia hilo kwa kasi uliyomuona nayo ya kufunga Meddie Kagere MK14 the Terminator, aliyepokea pasi safi kabisa kutokea kwa mchezaji mwenzake wa zamani, pacha wake anamzungumzia Francis Nyambura Kahata, ambaye alipiga pasi moja pande moja safi iliyotoa kichwani kwa Meddie Kagere na kudundisha chini na kumshinda Mwadini Ali alianza kutoka kikosi cha Wana Lambalamba kutokea Chamazi, nazungumzia Azam FC. Kocha huyo amesema kutokana na ratiba ya Simba ambayo kabla ya mchezo wao dhidi ya Azam, kisha Jumapili watacheza dhidi ya Singida mkoani Arusha, kisha watasafiri kuelekea Shinyanga kucheza na Mwadui Football Club. Aussems amesema kuwa hiyo ratiba ngumu kwao kutokana na kucheza kwa karibu karibu, lakini ameendelea kujiandaa vyema kuona wanashinda kwenye mechi zote. Tuna mechi ambazo licha ya kuacha ule wa Azam, tuna mchezo ambao tumecheza Jumatano, bado pia tuna mchezo dhidi ya Singida, lakini pia tutakuwa na mechi dhidi ya Singida United na Mwadui Football Club. Mechi zote hizo zipo karibu zikiwa zinapishana kwa siku chache kila tunapomaliza mechi moja, lakini hakuna namna zaidi ya kucheza na kupambana zaidi kama ambavyo mmekuwa mkiona tukifanya. Kikubwa tunaomba support kwa wanasimba, na kilichoko mbele yetu sasa ni Singida United ambao mchezo wao ulikuwa unachezwa kule mkoani Singida kunako dimba la Namfua, lakini kwa mujibu wa TFF na bodi yake, baada ya kufanya uchanganuzi wakaona Namfua haifai kwa sasa kwa sababu ya hali iliyopo kunako dimba hilo, na sasa litatumika dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta katika kuhakikisha kwamba pambano hilo la wekundu wa Msimbazi dhidi ya Walima Alizeti kutokea Singida litapigwa hapo, Singida wakitumia kama uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo wadau na Wana Simba kutokea mkoani Arusha na wanachama kutokea mkoani Arusha watapata ladha hiyo, nami pia nitasafiri kukuletea updates kibao zitakazokuwa zikiendelea kuhusiana na wekundu hawa Msimbazi, lakini pia matokeo yatakayopatikana katika mchezo huo. Je, Simba ataendeleza ubabe wao katika michezo yao? Kwa sababu mpaka sasa hajapoteza mchezo hata mmoja ambao wamecheza ugenini, lakini pia nyumbani, na ndio vinara wa ligi kuu mpaka sasa. Tutashuhudia na tutakwambia kinachoendelea, uchambuzi wa kina utakaokuwa ukiendelea sehemu zote kupitia Mastori ya Town ya kimichezo. Hapa ndo itakuwa familia kubwa, lakini pia itakuwa ndo shule kubwa ya kufahamisha na kufundisha kuhusiana na taarifa zote hizi, na mimi umezipokea na unaendelea kuzipokea. Lakini nikiendelea kumalizia kile ambacho Aussems aliendelea kukisema pia kupitia taarifa yake mbalimbali kuhusiana na mchezo huo ama ripoti yake, ni amesema ni kitu cha kwanza na ni kuanza na mechi yetu ya kwanza kabisa ambayo tayari tumeshakwisha kuimaliza dhidi ya Azam, ambayo ndio ilimfikirisha zaidi, lakini namna gani ambavyo alifikiria apate matokeo mbele ya Azam na akapata matokeo hayo ambayo yalikuwa ni ya goli moja, lakini cha muhimu ilikuwa ni pointi 3. Lakini nyingine ambazo zitakuwa zimebaki, nataka kuona tukishinda kwa ajili ya kuongeza pointi tu tukiwa kileleni. Hayo aliyasema Patrick Aussems Mbelgiji Uchebe, ambako amekuwa na wakati mzuri sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu uliopita, lakini hata sasa ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Kumbuka tayari ameshatoa tuzo ya kocha bora wa mwezi tangu msimu huu umeweza kuanza. Ilikuwa kama mwezi Septemba kama so Agosti hivi, kama sija misuse hizo informations, lakini iko sawa naamini kwa kile ambacho tayari kimeshakwisha kufanyika. Baada ya mchezo wa Singida kumalizika na kufuata mchezo wa Mwadui kule Shinyanga, basi baada ya hapo tutasubiri ratiba itakayofuata ya mwezi Novemba, kwa sababu mwezi Oktoba sasa utakuwa umekamilika rasmi. Kumbuka mchezo dhidi ya Mwadui utachezwa mwishoni kabisa mwa mwezi, na baada ya hapo tutasubiri sasa mwezi mpya wa Novemba, ratiba yake itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Mimi nitakuwa tayari kukupa informations kibao zitakazokuwa zikiendelea kuhusiana na timu kusafiri nayo, lakini pia kukupa updates zitakazokuwa zinachukua nafasi katika mikoa mbalimbali, lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo itakuwa ikicheza Simba pamoja na michezo mingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena. Langu la kukuomba wewe, la kukuambia ni kuambia hakikisha una subscribe basi kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi uko sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi kote ulimwenguni.